Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ningeweza, ningeomba wazazi wangu warudishwe duniani. Ningeweza, ningeomba wazazi wangu warudishwe duniani. Kwani mateso nayopata nahisi kama nimetelekezwa peke yangu jangwani. Nguzo zangu zote zimeanguka, sasa sielewi nitaokolewa na nani.
Yes, it's another beautiful day. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, na ninapenda kukumbusha kitu kimoja. Wimbo uliotoka kuplay hapo ni wimbo ambao ulikuwa maarufu sana siku za nyuma. Nazungumzia miaka 2000, 2001, 2002 kwenda mbele. Watu wengi tulikuwa tunausikiliza sana. And now nimeamua nikuletee kitu kizuri sana. Namaanisha top 30 ya nyimbo ambazo zilikuwa kubwa sana miaka ya nyuma. Huyu anafahamika kwa jina la Kaysal, ameshirikiana na Feluz. Wimbo wao ulikuwa ni mkubwa sana kutokana na maudhui ambayo alikuwa amejengwa ndani ya wimbo huo. Ni wimbo ambao ulikuwa unatengeneza feelings. Kama umekuwa ukitazama movie mbalimbali za zamani, walikuwa wakitumia kama soundtrack ya wimbo huo, na vipengele walivyokuwa wakivitumia mara nyingi ilikuwa ni sehemu ambazo unakuta mtoto labda anateswa, mtu fulani anateswa, ni kutokana na maudhui ya wimbo wenyewe. Hebu usikilize wimbo wote, kipande kingine nimekuwekea hapa mbele, na umekamata nambari 30.
Mkiwa mimi najikongoja, mkiwa mimi najikongoja, dunia naiona chungu, naona bora niwapate mbinguni tuwe pamoja.
Hopeful naamini utakuwa haujalia kutokana na maudhui ama feelings ambazo zimekukumbusha kidogo. Sijui ulikuwa kwenye situation gani kipindi hicho wimbo huo unachezwa, lakini ndio hivyo bwana, ni wimbo ambao tunatakiwa tukumbuke, ni baadhi ya nyimbo ambazo tukizikumbuka kuna picha tunajenga. Anyways, tukihamia nambari 29 ni namba ambayo imeshikwa na mwanadada Sarah Thomas. Siku hizi Sarah Thomas amekuwa hasikiki sana kutokana na ameshakuwa mtu mzima, maybe analea familia yake na mambo mengine, lakini nyimbo zake enzi anapiga zilikuwa zinapendwa sana, na wimbo ambao ulikuwa unapendwa sana wa Sarah Thomas ulikuwa unafahamika kwa jina la Nashindwa. Ni moja ya nyimbo ambazo zilikuwa zikitumika sana kwenye maharusi na kuna baadhi ya watu walikuwa wana dedicate kwa wapenzi wao. Somehow kipindi kile nilikuwa sina mpenzi, lakini kama ningekuwa hopeful ningekuwa nimeshamtumia wimbo kama huo, kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa ukiusikiliza wewe mwenyewe una enjoy. Yaani mimi nikikuimbia huo wimbo wewe mwenyewe ukiwa unasikiliza lazima enjoy. Hebu enjoy wimbo huo hapo.
Nashindwa hata kudanganya moyoni nilivyokupokea. Mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae.
I believe utakuwa umeenjoy kwenye ngoma za mapenzi kiasi hicho mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nasisimka hivi ninavyomsikiliza Star Thomas. By the way, sasa nataka nikurudishe kwenye zile boom bam, zile ngoma kali sana ambazo ukikaa mwenyewe unakumbuka enzi ambazo ngoma ikichezwa ukipewa na Fanta yako moja hivi kabisa unakunywa, unalewa, unayumba, unaenda hapa. Ni ngoma ambazo yani nakumbuka familia yangu, wadogo zangu, kwa sababu ndo watu nilikuwa na lol nao, washikaji. Hebu kumbuka kwanza kipande cha Awilo Longomba, nyimbo ambazo hem tazama kwanza.
Wepa! Ça c'est la techno soukous. Awilo Longomba. Ah! Yo, Afrika, Afrika, ngaseka putula bibamba, nyonso pamba, baninga nanga pinch, pinch na yo.
Namna hiyo Awilo Longomba ameshika nambari 28. Hiyo ngoma inafahamika kwa jina la Kaupo Bimba. Ni ngoma ambayo watu wengi tulikuwa tunaipenda kwa sababu ni ngoma inachezeka mpaka this time ikipigwa kwenye harusi yoyote ama hata ikipigwa nyumbani, wewe mwenyewe unaona ile mood yake, yani ina change kabisa cloud kwa sababu ya ngoma kiasi gani ambavyo ilikuwa inabamba haswa. Hopefully mpaka saa hizi inabamba, lakini kwa sababu kuna ngoma mpya mpya hivi zimetoka, ngoma za kina sijui ya Aslay, sijui za kina Nandy, za kina Diamond zinazifunika, lakini ngoma ikichezwa ya Awilo Longomba wewe mwenyewe unasema hii ndio ngoma, hii ndio ngoma. Anyways, tuhamie kwenye nambari 27. Ngoma zinazidi kubamba, ngoma baada ya ngoma. Hii inafahamika kama Extra Musica. Ukisikia tu hili jina naamini wewe mwenyewe unafurahi. Yaani hapa najua nimetamka, kuna wengine wameshaanza kutingisha kakiuno. Bwana, Extra Musica walikuwa ni watu ambao ni amazing, watu wa tofauti kabisa. Ngoma zao ukisikiliza wewe mwenyewe yani Kama hutotikisa kichwa utatikisa mguu, usipotikisa vyote naamini mpaka ukucha utatikisika. Ukishindwa mwanangu, unajua damu inatikisika huko ndani. Hebu wasikilize Extra Musica na tutaongea vitu vingi sana kuwakumbuka Extra Musica, lakini mimi ninachokumbuka ni ile tulikuwa tunachukua kanda, tunazungusha, tunairudisha kwenye redio ili mradi tu uplay ile part ambayo Extra Musica walikuwa wamecheza kile kipande ambacho bana, sikiliza kwanza. Ngoma hili kama umeshindwa kutikisha kichwa, mguu au kucha, naamini moyo huko ndani unatikisika kwa nguvu. Yale mapigo 72 yameongezeka. Hawa ni Extra Musica ndio walikuwa wanacheza na wameshika nambari 27, wanafahamika kama Extra Musica na ngoma inafahamika kwa jina la Elite Major Langa Langa. Elite Major Langa Langa ni moja ya ngoma ambazo actually mimi mwenyewe nikikumbuka huwa nafurahi sana kwa sababu inanipa feelings za zamani ambazo nilikuwa niko na watoto wenzangu ambao saizi ni wazee wenzangu. By the way, tunafurahi na tunaenjoy kusikiliza aina ya ngoma babu, zilikuwa amazing. Sasa tukiama kwenye upande wa ile ya Mutu ya Kongo vile anacheza na najua mwenyewe unafurahi kusikia Extra Musica namna ambavyo wameshika nafasi ile. Tuame kidogo, tutune, turudi bongo bongo hivi, tuwakumbuke wanetu ambao ukikaa ukiwasikiliza unasema hii ni aina ya muziki ambao mpaka kesho ikichezwa kwenye klabu, ikichezwa sehemu yoyote mwenyewe unaenjoy, kwa sababu ni muziki ambao una feelings fulani, kuna kitu kinajengeka, afu kuna picha kabisa una imagine. Huyu jamaa anafahamika kama Voice Wonder. Voice Wonder alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao ukikaa kwenye gari, namaanisha daradara, au unazunguka barabarani, usipomsikiza Voice Wonder utakuwa haujatembea, kwa sababu ngoma yake ilikuwa ni moja ya ngoma ambayo inapendwa sana kwenye radios mbalimbali, na ukizingatia kipindi hicho ndo radios zinabamba sana. Voice Wonder alikuwa anapigwa sana. Ngoma inafahamika kwa jina la Nimpende Nani. Hebu isikilize na uniambie mwenyewe hapa chini kwenye comment unakumbuka kitu gani ukimsikiza Voice Wonder, kasauti kake kweli ilikuwa ni Voice Wonder. Hebu niambie chochote unachokumbuka kuhusiana na ngoma hii.
Nimpende nani mwenzenu nalia, nifanye nini? Najifikiria, nilompenda mwanzo amenikimbia, kisa masikini sinokanabia.
Wewe unapohangaika umpende nani, wenzie tunahangaika kwa kutafuta riziki, afu riziki yenyewe ni mafungu saba. Turudi nyuma twende mbele. Unajua hii ngoma wanaikumbuka wanawake wengi sana, hususan wale ambao walikuwa wanaishi kwenye kota za polisi, kwa sababu ndio huwa wanatumiana sana taarabu, wanatumiana maneno maneno. Sasa anakwambia riziki mafungu saba. Unamkumbuka K Basil ngoma zake, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunamiliki album ya K Basil kutokana na ngoma zake nyingi sana zilikuwa zina jumbe, na moja ya jumbe zake nyingi zilikuwa ni jumbe za majungu, naweza nikasema hivyo, ama zilikuwa ni maneno ambayo unaweza ukatumia kama kumchamba jirani yako ambaye anakufuatilia fuatilia maisha. Hii ni kama taarabu ya kibongo flava. K Basil ni moja ya watu ambao walikuwa wanapendwa sana na watu, hususan wanawake, anakwambia. Amini kwamba hebu sikiza ngoma yake afu utaniambia chochote unachokumbuka kuhusiana na K Basil akiwa ameshirikiana na Bizman. Ngoma inafahamika kwa jina ya Riziki, Riziki, Riziki. Sikiliza ngoma hiyo.
Bure mtameza sumu mfe huku mnaona, alopewa muheshimu riziki yake ni pana. Riziki yangu si yako, kamwe huwezi kuichukua. Uende huku na huko, ni bure wewe wajisumbua.
Huku munaona.
Alopewa muheshimu riziki yake ni pana, kuipala kwake ni vigumu.
Bado unafikiria utameza sumu ufe huko, unaona by the way. Okay, tunarudi tena kwenye nambari 24, namba ambayo ni namba nzuri, inagawanyika kwa mbili, sisi tunaita namba shufa. Sasa unataka kujua ni nani kaikamatia ngoma hiyo ama nambari hiyo? Stick na mimi. Anafahamika kwa jina la Hammer Q. Najua wengi mnamkumbuka jamaa fulani alikuwa anasuka suka vinywele fulani hivi, afu alikuwa ni junkie. Sema TV zilikuwa chache kipindi hicho, hata ma YouTube manini tulikuwa tuja concentrate, tunajua network mambo ya hapa na pale, lakini nikurudishe. Jamaa alikwambia Akaja na ngoma yake inaitwa Ready. Ni Kiingereza by the way, na kililetwa na meli, lakini ujumbe wa ndani mle ndani ulivyocholeka hapa na pale, kuna mwanamke anamtumia ujumbe fulani hivi, alikuwa anaamini anampenda, lakini mwanamke akawa anamwaktia, anamuigizia. Hebu sikiza kwanza, afu niambie ni kitu gani unakumbuka. Maswaibu kama haya yamewahi kukukuta? Yani kuna mdada unamkubali kinoma noma, au mchizi unamkubali kinoma noma, lakini anakuletea mapicha picha hivi. Usahau kuniachia comment ya nguvu hapa chini na uniambie wimbo huu unakukumbusha kitu gani. Amekamatia nambari 24.
Mwanzo nilizani mimi unanipenda lady, ukikaa na wenzako unaniponda kwa nini? Nilipokuona mara ya kwanza.
Hama nakuomba unisamehe, rudisha penzi letu niendelee.
Okay, baada ya kulalamika kuhusiana na mapenzi, tumeongea mapenzi, si nani kaniumiza, huyu kaniumiza, bullshit, piga chini, achana nayo mambo yote ambayo za kuhusiana na mapenzi hazina maana zote, afu hazina deal by the way. Tuna deal na kazi. Kila siku za wiki sisi tunapiga mikiki mikiki, tunahangaika huku na kule ili mwendo kasi tukudondoshee habari nzuri na vitu fulani amazing. By the way, najua wewe mwenyewe una mikiki mikiki yako. Juma Nature amekamata nambari 23, anakuambia kila siku za wiki ni mikiki mikiki. Nakumbuka ngoma hii wakati inagongwa nilikuwa niko shule ya msingi. Sasa tabia yangu ilikuwa ni mtoro mtoro fulani hivi, kwa nikisikia kila siku za wiki mikiki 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 ile ambayo nilikuwa nakutana nayo, kwa sababu watoro tulikuwa tunapigwa vimbo nyingi sana, afu mimi nilikuwa sisikii. Ukitaka nikuendelezee story hii, watch out part 2.
Kila siku za wiki ni mikiki mikiki, kila siku za wiki ni mikiki mikiki. Jumamosi tufurahi, Jumapili twende kanisani.
Mikiki hapa na pale, afu nimekuambia mimi nilikuwa mtoro, unakumbuka vizuri eh? Nilikwambia nilikuwa mtoro hapa na pale, afu nilikuwa kijamaa fulani hivi kijanke janke, wengine wananiita king'asti eh? Sasa ule uking'asti wangu kuna wamama wakaanza kunipenda, na wewe najua kuna ving'asti mnapendwa. By the way, turudi nambari 21, ndio nambari 22 ambayo amekamatia Mr Nice, na ngoma inafahamika kwa jina la King'asti. Ni moja ya ngoma ambazo zilikuwa zinakamata sana watoto kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa unachezeka na vijana wengi kipindi hiko ndo tunakuwa kuwa tunapenda nyimbo fulani hivi amazing. Kwa hiyo ambaye umekuwa si ndo uko mzee uko nani, unaweza kaniambia ni kitu gani unakumbuka. Kama ni mtu mzima unaweza kaniambia ni kitu gani ambacho ulikuwa unajifunza kwa binti yako, kijana wako au mshikaji wako wa karibu ambaye alikuwa anaupenda wimbo wa King'asti. Kwa hiyo ambaye ni kijana yani kipindi hiko ulikuwa mtoto, unaweza kuniambia unakumbuka nini kuhusiana na ngoma hii ya Mr Nice King'asti.
Kila mtu na demu wake, kila mtu na demu wake, kila mtu na demu wake, kila mtu na demu wake.
Yes, turudi paka nambari 21, tunakutana na msanii ambaye hachoki wala hapotei kwenye game, ni Chameleone. Ngoma ambayo imemweka hapa nambari 21 ni Mama Mia. Ukisikiliza ngoma hii vizuri na kama una kumbukumbu nzuri kuhusiana na hii ngoma, anasimulia maisha fulani. Kuna kisa cha mwanamke mmoja ambaye alikuwa amezaa naye by the way, then baada ya muda fulani mwanamke akachoropoka. Tunajua wanawake wengi sana wanapenda ukiwa na shekeri ndio wanakomaa na wewe, lakini zikiisha anapotea. By the way, hata Harmonize amewahi kutoa ngoma kuhusiana na mwanamke ambaye alimkimbia, lakini kisa hiki hiki Harmonize baada ya kuonekana kama amefanya kama Chameleone, tunarudi nyuma na kukumbuka na kufurahi. Ni kitu gani unakumbuka kuhusiana na ngoma hii ya Mama Mia? Ulikuwa unacheza staili gani ukisikia ngoma hii? Usahau wala usisite kuniambia hapa chini. Dondosha comment yako ya nguvu, mimi nitapita nazo zote kwenye next episode ama kwenye session nyingine ambayo nitakuja kukudondoshea ngoma 30 ambazo utakuwa umenipa wewe hapo. Hem, niambie na furahia kipande hiki cha video ya Mama Mia.
Tumezaa na wewe watoto wanane, sasa waniacha, umesema umechoka na mimi masikini. Mbona umeniacha, umeniachia watoto mpaka wanalia huko nyumbani.
Wakati Chameleone analalamika ameachwa na Mama Mia na analalamika sio amemwachia watoto. Dudu Baya huko anawasifia wanawake na anafurahia mapenzi yamemnogea, mapenzi shata shata. Dudu Baya anasema kwamba nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa do. Na kuna mchungaji mmoja juzi hapa amesikika anasema endapo utakutana na mwanamke asiyependa shata, asiyependa do, asiyependa nini, huyo usizani kama ni mwanamke wako. Lazima kuna watu wanakulelea. Na ukumbuke by the way, wanawake kama hao kwa kizazi hiki hawapo ndugu yangu. Dudu Baya nadhani hiki ilikuwa ni kizazi chao. Hebu sikiliza goma hili ambalo Dudu Baya alikuwa anasema anampenda mpenzi asiyependa do, asiyependa shekeli, na maanisha. Unaweza ukanidondoshea comment ni kitu gani unakumbuka. Mpenzi wako hapendi hela. Hem, niambie chochote hapo.
Nakupenda mpenzi usiyependa chapa, nakupenda mpenzi usiyependa do. Shake nami,
Tetemente, tetemente, tetemente.
cheza nami, dance nami, nyonga baby.
Kutoka nambari 20 mpaka nambari 19 tunakuja kukutana na Jacqueline, na maanisha Kaylin enzi hizo. Siku hizi anafahamika kama Jacqueline Mengi na alishaacha mziki kabisa, wala hafanyi mbanga za mziki. Kuna mbanga zingine ambazo anazifanya na ni moja ya watu ambao siku hizi wana pesa mingi sana. Tusizungumzie mambo kama hayo. By the way, ngoma ya Jacqueline ambayo alikuwa ameimba na Squeezer, walikuwa wameshirikiana na Squeezer, ilikuwa inahusiana na Crazy Over You. Yani anazungumzia mwanaume ama mwanamke ambaye amemdatisha na mfanya awe kichaa. Hivi mpenzi wako anakufanya awe kichaa? By the way, kama una kumbukumbu nzuri, ngoma hii ishawahi kuwa kubwa sana kwa sababu wanawake wengi sana kuwa na dedicate kwa wapenzi wao, na ukizingatia miaka hiyo ndo sim mitandao ndo imeanza kukolea kolea hivi. Kwa hiyo mimi nikitaka kutext na kutext maandishi fulani hivi ambayo yanatoka kwenye ngoma ya Jackie, ninakuandikia ile misemo ya mle ndani. Kwanza sikiliza ngoma hii afu nidukulie taka msemo kamoja ambako unakakumbuka na umeshawahi kumdedicatea mpenzi wako kutoka kwenye ngoma hii ya Crazy Over You ambayo Jacqueline ama Kaylin alishirikiana na Squeezer.
You know I'm crazy over you, crazy, crazy over you. Lakini sasa nachoka, no, no. Ni Ijumaa tumepanga kutoka, mimi niko tayari nimeshapendeza.
Wanamuita Chief Rumanyika, Soggy Doggy Hunter, mzee mwenyewe siku hizi ashakuwa mtu mzima sana mpaka ananyoa upara fulani hivi, lakini ukicheki kodi zao za miaka ile, kodi fulani hivi amazing. Sasa kwenye goma ambalo lilifanya awe famous sana na goma ambalo lilivuma sana kila engo ni goma la kibanda cha simu. Kama ulikuwa ndo unakuwa kuwa ama ulishakuwa kipindi hiko, ni ngoma ambayo ukipita sehemu yoyote, radio yoyote ambayo utakuwa unasikiliza, wasipopiga ngoma hiyo hausikilizi radio. Maybe utakuwa unasikiliza zile tunaita AM, lakini kwa zile frequencies za FM kutoka Bongo Tanzania lazima usikilize ngoma ya Chief Rumanyika, na maanisha Soggy Doggy. Ni ngoma ambayo alikuwa akizungumzia gharama za simu, akizungumzia zile shuruba anazokutana nazo kuwahudumia watu wanapokuja kutaka huduma za simu, kwa sababu miaka hiyo ndo huduma za simu zilikuwa zinaingia na most of us tulikuwa tunatumia simu za mtaani. Tulikuwa hatuna uwezo wa kuafford kununua simu. Watu wengi walikuwa hawana uwezo wa kuafford kununua simu kwa sababu hazikuwa cheap kiasi hicho, na walikuwa na afford watu wachache sana. Sijui ulikuwa una simu ama ulikuwa unayo. Unaweza ukaniambia chochote hapa chini na ukaniambia ngoma hii inakukumbusha kitu gani. Mimi huwa nafurahi sana nikisikia pale ambapo alikuwa anasema alikuja mteja mmoja akasema anataka nini sijui nini, alikuwa kumbe Osama. Hebu sikilize vizuri afu ufanye kukumbuka vitu fulani hivi. Nikumbushe na mimi pia.
Yeah. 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 Yeah, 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 yeah. I can see you. Uh-huh. Yeah. Nite Chief Rumanyika. Yo, nje ya kibanda cha simu tangazo la uzushi, mkopo umesafiri, kinachotakiwa keshi ni 500 kila dakika, tayo ende wani kubip shilingi 50 sipigishe za mezani.
Nambari 17 imekamatiwa na mchizi ambaye ngoma iliweza kumpa mpaka gari. Ngoma ambayo ilipelekea Mheshimiwa Rais kipindi hicho alikuwa ni Benjamin Mkapa, akaweza kumpa gari mchizi na kumpa respect kubwa sana, kwa sababu ni ngoma ambayo ilikuwa ni kubwa, pamoja na kubeba ujumbe mkubwa kwenye hii ngoma, lakini ni ngoma ambayo ilikuwa inachezwa maklab kwa sababu ilikuwa inachezeka. Anaitwa Ferooz na ngoma inafahamika kwa jina la Starehe. Hofu kuna vitu vingi unakumbuka kutoka kwenye ngoma ya Starehe. Kama una kumbukumbu nzuri, kuna radio moja anamaanisha sasa nikaizungumzia Radio Free, walikuwa wanapenda sana kuigonga ngoma hii, na kipindi kile walikuwa wanazungumzia masuala ya ukimwi.
Nilikuwa ninaogopa sana nikisikia sijui swala la ukimwi, afu nilikuwa ni wakianza kuzungumzia ukimwi napata mpaka homa, yani kioma fulani hivi. Sijui ulikuwa unasikiaje, lakini mimi nilikuwa napata kioma, yani sielewi elewi hivi. Wewe unakumbuka nini kuhusiana na hii ngoma? Ukimwangalia Feruzi kwenye midomo mpaka nikasema huyu jamaa hajaathirika huyu. Enzi hizo tunaangalia TVT. Hebu niambie unakumbuka nini kuhusiana na hii ngoma ya Starehe?
Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani, masela wangu ndugu zangu buriani.
Wenzetu tunaogopa starehe, lakini yeye bado anapata starehe, tena starehe za ajabu ajabu hivi, hata hazieleweki eleweki. Yani starehe zinakuja kimapepo mapepo hivi. Anaitwa Zedianto. Zedianto anasema kwamba mpenzi jini. Imagine sisi hapa tunaita mapopo bawa kwenye miaka yetu, sisi tunakuwa kwa tunaita mapopo bawa. Sijui wewe miaka yako ulikuwa unahitaji, lakini ngoma ya Zedianto ambayo ilikuwa miaka hiyo ikipigwa mahali kokote, ukisikia mpenzi jini, siku nimelala nikilala ninaota. Anyways, hebu sikilize mwenyewe. Nimekamatia nambari 16, ngoma kubwa sana ya Zedianto, na nilikuwa nikisikiza mwenyewe kama nilikuwa niko kwenye daradara au niko njiani, nitasimama kwanza nimsikilize, afu ndo niondoke mpaka goma liishe. Wewe unakumbuka nini? Nini kinakukumbusha kuhusiana na hii ngoma? Unakumbuka ulikuwa na nani? Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Hebu niambie kupitia ukurasa wa comment hapo, dondosha kama gazeti comment zako. Mimi nitapita nazo tu next time.
Nimpate vipi misijui, nina imani mapenzi hayajui, nitapata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mawazo. Sisili ninampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, Sisili na tesi juu yake ye binti kiziwi.
Kiswahili bwana, tunasema salamu haitoi mimba. Yaani nikikupa salamu ukanikazia kuitikia, wewe unakuwa ni bofoya, kwa sababu salamu haiwezi kukupa.